Asante sana. Mr. Speaker, kwa hii bunge utagundua hii siasa imechanganyisha watu hapa. Watu ni vigeugeu kila siku baada ya siku, Mr. Speaker. Chenye amesema leo ndiye atasema kesho, Mr. Speaker. Hii siasa imekuwa nzito. Baba amechanganyisha mpaka kina Moshi, hata wajielewi. Amezinga mpaka kina Kamau wa Kisumu, wajielewi. Ah, watu wajielewi. Mr. Speaker, you will never reduce Raila Amolo Odinga to an ethnic leader. Raila Amolo Odinga is not an ethnic leader. Raila Amolo Odinga ni character ambaye anapigiwa kura na Wakenya wote.
Seconds mbili. Seconds mbili.
Mr. Speaker, baba anapata kura Nyanza, anapata kura Western, anapata kura Mombasa, anapata kura Turkana, anapata kura hapa Nairobi na kabila zote zinampigia. You cannot reduce Raila Amolo Odinga as an ethnic leader. Na nataka baba is both an international leader and a national leader. Hiyo ni kitu lazima ujue. Sasa zile unapiga siasa hapa, usitupigie siasa ati baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa Jaluo. You are demeaning the value of Raila Amolo Odinga. Hiyo swali nitachukua after nikishamaliza.
Asante sana Mr. Speaker. Seconds mbili tu peke yake. Oh, Mr. Wilson Obiero. Mimi kama mmoja kama wana hawa najielewa. Yaani nalewa.
Unajielewa.
Najielewa, nalewa yani najua Naelewa.
Unaelewa.
So mimi mmoja kama wana hawa Mr. Wilson Obiero. Naelewa na support Raila Amolo Odinga. Si usisema ati tuko hivi na hivi na hivi. Mimi niko Raila.
Sawa. Mr. Speaker, Omosha anajielewa lakini siasa imemkanganya. Siasa ndiyo imemkanganya lakini anajielewa.
Aje.
Tulia. Obere endelea
Mr. Speaker, anajielewa lakini siasa ndiyo imekuwa mzito mpaka ikamkanganya.
Nalewa.
Kesho atasema hii, leo aseme ile ingine, kesho kutwa aseme ile ingine. He is not consistent in his flow of information.
Can you speak in Kiswahili, Mr.
Anajichanganya, Mr. Speaker.
Speaker?
So Mr. Speaker, anybody who is purporting to inherit Raila Amolo Odinga when Raila Amolo Odinga is still kicking and breathing, forget. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tunaheshimu Raila Amolo Odinga. Watu wa international community wanaheshimu Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani ukuje hapa tu Kenya utuambie unataka kuinherit Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga bado ana kick?
Ni nani?
Wewe ni nani? Ati unataka kuinherit Raila Amolo Odinga, unakimbia na magari, ati unatafuta support, unazunguka nchi.
Ni nani?
Ni nani?
My friend, be relax.
Tutaje. Tutaje ni nani?
Baba ni baba.
Ni nani?
Relax now, kama baba bado na breathe Raila Amolo Odinga Guambo. Relax.
Hakuna mwenye anavaa nguo yake.
Relax, ukae kwako, ukunywe boza yako, ukunywe soda yako na pombe yako pole pole. Lakini ukijigamba ati pia unazunguka na magari nchi mzima, ukisema sijui nini, mimi ndo na inherit baba, uko na mali baba amekaa kalala akaongea na Mungu, wewe huwezi angalia hata na macho yako uone huko juu.
Itatoboka miguu. Mr. Speaker, swali.
Swali. Pika swali. Niko na swali.
Raila Amolo Odinga anaongea na Mungu. Uongo.
Mr. Speaker, swali.
Si wewe ulisema hivi, wacha huyu aulize swali yake.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Mimi ningependa kwa Honorable Obiero, Wilson Obiero, aniambie, unajua wacha kutuongelesha kimombo. Tuambie tu ni nani anazunguka na gari akitaka
Sawa.
Aende angalie kwa kamusi.
kuinherit Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, lazima this is a debate
Omoshi ulize.
Aende angalie kwa kamusi.
parliament. Hey, lazima
Sasa
Watu wengi
tuambie ni nani.
Mr.
Haya, Mr.
Speaker,
Speaker, swali.
Omoshi ulize hiyo swali yako.
Nimesikia hilo, ulize swali. Swali yangu kwa memba. Umesema Raila Amolo Odinga akilala, akiomba Mungu na kuombea free, nikisema hapo Jakaranga. Tumeanza kuomba Mungu 1992. Tukaomba Mungu piga from 1992 hadi 2022. Tukiomba tu Mungu, hizo ni miaka ngapi? Hizo ni miaka ngapi? Miaka 32 tukiomba Mungu. So mimi nakuambia hivi, miaka 30. Mimi nakuambia hivi, Mungu yenye najua, Mungu ya sahi na Mungu ile ya kitambo. Raila Amolo Odinga ameomba Mungu, akaomba Mungu, akaomba Mungu, tukamsaidia kuomba Mungu, lakini Mungu hajasikia. So mambo ya Raila Amolo Odinga kuomba Mungu hapo toka kabisa.
Sasa Mr. Speaker, hilo swali si swali la kujibu kwa sababu ambaye mtu anauliza hiyo swali pia ni mkafiri, Mr. Speaker. Kwa sababu gani, Mr. Speaker?
Ama salamu aleikum.
Huyu mtu alikuwa Mkristo juzi, Leo hii ni Muislamu, kesho yake atakuwa Mkristo.
Inshallah, inshallah.
Huyu ni mkafiri ambaye hajielewi, Mr. Speaker. Sasa hana uwezo wa kuuliza swali kama hili, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Swali yangu Obiero.
Mr. Speaker, swali la huyu rafiki yangu Mr.
Ya Oria usijibu.
Speaker, Mr. Speaker, ni swali la huyu mtu ni kama anataka nimjibu kwa njia fulani.
Yenye anataka.
Ili ni kiwanja kia siasa. Asiponielewa akuje kwangu wakati inayofaa nimfafanulie kinagaubaga, lakini wakati wa saa hii anielewe vile ninavyolisema, na sababu hili ni kiwanja la siasa.
Siasa
So mimi I'm very keen with what I'm trying to put through. What I'm saying is this. In the current political dispensation, be very careful with how you trade when still Raila Amolo Odinga is still alive. Be very careful.
nikaa kuchukua mtoto wa 1 year uweke na gari ya Lamborghini.
Na kama unajaribu kucheza na hiyo siasa na kuona mapema, uwe we ni MP, uwe we ni governor, uwe we ni minister, uwe we ni nani, jichunge. Because Baba can dismantle you in any way at any time with any means.
Kuomba.
So as Raila leaves Kenya for a AU job, ahendi kufanyia Wakenya kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo.
Ambassador Uganda mimi
Aendi kufanyia Wajaluo kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo. Aendi kufanyia mtu fulani kazi, anaenda kufanyia Afrika kazi. Lazima ujue hiyo. So wewe na ukiritimba yako na utamu na uchoyo yako na tumbo yako usipeleke Raila Amolo Odinga, sababu kitu atafanya itakusaidia leo, kesho na siku za usoni. Na sisi si wewe peke yako, ni Wakenya wote, Waafrika wote na even outside Africa.
na Raila amesema akienda AU Uganda ananunua inakuwa Kenya.
So Mr. Speaker, nikisummarize na mambo ya corruption. Mr. Speaker, vile Mosha amejaribu kusema, corruption inaanzia wewe.
Bwana mimi najua siasa.
Nyinyi vile mko hapa kwanza, nyinyi ni wakora wote.
Ah, mimi sio mkora wewe.
Obiero.
Hii ni kawaida, corruption starts with us.
Mimi nakwambia ukweli, corruption starts with you. And the solution for usiblame ati sijui nani ni mcorrupt. All of us Kenyans are corrupt. Unaweza dharau polisi, unaweza dharau president, unaweza dharau mwanabunge, but corruption starts with us, Mr.
Speaker. Wewe ni mkora.
Speaker. The moment we can be in an environment that we talk about corruption in a positive way, then tusaidia kumaliza corruption. But Mr. Speaker, na extend nikimaliza hivi. In as much as we can also blame ourselves, sheria ya Kenya, the chapter 1 kuna sovereignty of the people and the supremacy of the constitution, Mr. Speaker. The people are supreme, Mr. The people are the people having the power. But as a result of leadership, Mr. Speaker, we delegate our powers to the elected leaders, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I am directing my point to the elected leaders, particularly the National Assembly and the Senate, Mr. Speaker. If these people can be bought in the National Assembly, Mr. Speaker, and they bring legislations that kills us, then they are the people also propelling corruption, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tumesikia wakati finance bill ilikuwa, Mr. Speaker, ile ilipita. Tunasikia tu, mimi sina evidence, Mr. Speaker, kuwa wabunge wetu walinunuliwa milioni ngapi ili wa pass bill, Mr. Speaker. I am appealing to the legislators in this country. It is you that if you work hard and you convince the Speaker of the National Assembly and other arms of government, you can help us weed away corruption. But if you leaders, right from MCA, Mr. Speaker, to governorship, Mr. Speaker, you continue with corruption by being bought, passing fake legislations, corruption haitaisha. Na wewe kama Mkenya pia uko na jukumu moja. Ongea, usiseme tu mambo ya corruption, yet you are there also propelling corruption. Usipinge na wewe unafanya. So Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi. As I wind up, one, any Kenyan who understands the politics of Kenya, be very careful with how you handle Raila Amolo Odinga.
Obiero Thornwell.
Because Mr. Speaker, do you know I'm summarizing Raila Amolo Odinga? Today, we are enjoying the fights of Raila Amolo Odinga by having our voice being heard through Bunge la Mwananchi. Kama Raila Amolo Odinga angekuwa, ungekuwa sasa umepigwa teke huko kwako na bibi yako na kuku zako. Ni ukweli. Au kama Raila Amolo Odinga angepigania hii freedom tunaenjoy saa hii, kama Raila Amolo Odinga angekuwa, hata Ruto angekuwa president. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye alipigilia multipartyism. Ruto alipigilia multipartyism. Si alikuwa Sugoi?
Na nyinyi wote ambao mko hapa na ma MPs, kama ingekuwa Raila Amolo Odinga hatungekuwa na governor wa hizi county, hata ma MCAs hatungekuwa nayo. Kama kuliko Raila Amolo Odinga, hizi media zingekuwa hata hazishiki kitu, mngekuwa mnakanyagwa kama gunia.
Waambie, waambie.
Hamngekuwa mnashika hizo vitu zenyu, mngekuwa mnakanyagwa na mnawekwa ndani. Because Raila Amolo Odinga fought for those freedoms, we have to be very keen with how we had Raila Amolo Odinga. And if you are attempted in any way destructing the school of Raila Amolo Odinga, we will destruct you as early as yesterday. Thank you, Mr. Speaker.
Number two. Hey.